Joseph Wandwi.
Eh,
Bila shaka ni mzazi wake na marehemu Charles Wandwi.
ni mwanangu kabisa.
Ndiyo, pole sana mzee. Pole. Charles kwa mara ya mwisho uliwasiliana naye lini wewe?
Mwezi uliopita
Mwezi uliopita. Okay, na mliongea tu kawaida kama familia?
tuliongea kawaida kwamba mimi nasafiri kwenda Arusha. Na niliporudi nikampigia simu kabla sijarudi hapa, nilikuwa Musoma, sema niko Zanzibar.
Ndio.
Baada ya hapo hatujaonana tena mpaka kuja kumtokea mauti.
Okay. Sawa. Makazi yako ni wapi?
Sinza.
Ni Sinza.
Sinza, Sinza.
Okay, kwa hiyo Charles alikuwa ni mtu wa aina gani pengine kwako kama mtoto?
Ni kijana mkarimu na ni muungwana kwa kweli.
Ndio.
Nimepoteza kijana ambaye alikuwa ananisaidia mambo mengi.
Ndio. Alikuwa mtoto wangapi kwako pengine?
Yeye ni mtoto wa tano.
Ndio.
Wa tano.
Okay, kati ya watoto?
Katika watoto sita, lakini yeye ni mtoto wa tano.
Okay. Sawa. Taarifa ulizipokea vipi za msiba, zilikukuta wapi kwa mara ya kwanza unapata taarifa?
Nilikuwa Dar es Salaam kwa jana.
Ndio. Ndio.
Hata kwenye saa 7 hivi mwanangu yuko Arusha akanipigia simu kwamba umepata habari zozote kuhusu Charles? Akasema hapana, Charles amepata ajali lakini inavyosemekana amefariki.
Ndio. Okay, na wewe ukaanza kufuatilia sasa kwa maana.
Nikaanza kufuatilia, nikafika nyumbani mara kukaa kama nusu saa, vijana wenzake wanaofanya kazi pamoja wakafika pale, akamwambia baba, habari zilizopatikana ni za kweli, Charles amefariki.